Umewahi chukua muda wako utafakari maisha yako, uone mambo Mungu ametenda makuu kwa maisha yako. Una furaha, afya unayo, wengine huzuni, raha ipo. Haina haja kunyamaza kimya, yapasa umshukuru Mungu. Haina haja kunyamaza kimya, yapasa umshukuru Mungu. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Watu wengi tuliobarikiwa twaona kuwa ni kawaida, tunaweza fanya mambo salama, hiyo ikiwa mazoea. Kumbuka wale wawezi kamwe, watamani kuwa kama sisi. Tuwaombe na tuwasaidie, kwa yote tumshukuru Mungu. Tuwaombe na tuwasaidie, kwa yote tumshukuru Mungu. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake.
Mtazamaji, hujambo popote ulipo, furaha iliyoje kuungana nawe katika kipindi cha Sifa. Tuko hapa kukuletea waimbaji ambao watakubariki kwa njia ya kipekee. Wameandaa nyimbo kadhaa, muda wetu ukiruhusu wataimba nyimbo zao zote, lakini muda ukitupiga kisogo, basi ni nyimbo chache tu ambazo watakuimbia, na nina hakika, manake wameniambia wana nyimbo nyingi sana, nina hakika wataimba nyimbo zao chache tu. Wakati ujao tena nafasi ikipatikana, tutawapa mwaliko Watakuja waweze kukubariki na nyimbo ambazo zitakuwa zimesalia. Kwa sasa nataka nikuletee wageni ambao watatusaidia katika mjadala wa siku ya leo. Tunazungumzia mahubiri, na katika mahubiri wengi tumezoea kwa kawaida kwamba kila siku, pengine Jumamosi, wale ambao wananitizama ambao wanaabudu siku ya Jumapili, kwamba unafika kanisani pale mhubiri anasimama anatufunza masomo toka Biblia, hapo yatosha. Lakini sisi twadhani kwamba kuna mbinu mbadala, kuna mbinu nyingine ambayo pengine tunaweza tumia na tukaweza kuwafikia wengi na ujumbe huu ukawafikia wengi. Na swali ni je, katika Biblia, je, hata Yesu Kristo kuna mbinu ambayo alitumia kando na mahubiri ambayo tumezoea, mahubiri ya kawaida? Kutusaidia kuweza kuchanganua swala hili na kuletea wageni wawili ambao tutakuwa tunazungumza pamoja na wanakwaya hawa. Kwanza nitaanzia mwisho kabisa, pengine kwa majina ujitambulishe tuweze kukufahamu, manake wewe naamini kwamba ni mmoja wa wale wafadhili ambao wanafadhili kwaya hii. Hebu jitambulishe na utueleze kuhusu kwaya hii.
Kwa majina naitwa Elder Isaac Limo. Natoka katika kanisa ya Kitengela Milimani. Mi ndio sponsor wa kwaya hili, kwaya ya Kitengela Milimani, pamoja na mzee mwenzangu ambaye yuko hapa pamoja.
Kwaya ya Kitengela.
Yes.
Tutakuja kwako baadaye kidogo, wache nikuje hapa karibu.
Kwa majina anaitwa Elder Crispin Afifu kutoka kanisa la Starehe District.
Kwa kawaida mzee Hafifu, kwa kawaida shughuli yako ya kila siku unajihusisha na nini?
Kwa kawaida mimi shughuli zangu ni kuchangamana na jamii, ambapo kule kuna watoto, kuna kina mama, kuna wazee, kuna vijana, na kujaribu kujua jinsi wanavyoishi maisha yao na pahali ambapo kuna upungufu ili tuweze kuona vile tutasaidiana kwa pamoja. Yes.
Elder Limo, nitakuja kwako baadaye kidogo, lakini mzee Hafifu, kando na mahubiri, kama vile tumesema katika utangulizi, kando na mahubiri kwamba tunakutana siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili, wengine wanaabudu siku ya Ijumaa, kando na ile kwenda kanisani, je, kuna mbinu nyingine ambayo sisi tunaweza kuwafikia wengi tuweze kuishi maisha ya Kikristo? Unajua kuishi maisha ya Kikristo na mahubiri ya kawaida ni tofauti. Lazima uishi ndiposa mwingine aone maisha yako aseme basi navutiwa na Elder Hafifu ama Elder Limo.
Umesema ukweli, na kujibu swali hilo niruhusu kidogo ni muangalie Yesu Kristo kama mfano. Sisi tukiwa ni Wakristo ambao tunafuata Yesu, yeye mwenyewe katika kitabu cha Luka 10 anapeana mfano wa jirani mwema. Kule amepeana mifano jinsi yule jamaa alipokuwa ameumizwa, na kuna wale wawili ambao walipita wakatangulia wakamuona wakaenda zao, lakini watatu ambao sasa tunamsema kama Msamaria mwema, kuna mambo 6 ama 7 aliyofanya. Ya kwanza, yeye alitumia macho yake kama wengine, lakini akatumia macho yake akamwona yule jamaa ameumia, na hakumuona tu, akawa amejawa na huruma, akamhurumia. Hilo ni la pili. La tatu, akamkaribia. Alipomfikia akachukua tuseme bandage, lile jeraha akalifunga. Alipofunga hakumwacha pale, akambeba akamweka juu ya yule mnyama ambaye tuseme ni punda, akampeleka katika chumba cha wageni, mule akamtunza. Hayo ni mambo kama 6 ambayo huyo jamaa alifanya, na ikawa ndio sasa jirani mwema. Na Yesu akawa anahubiri kupitia kwa matendo. Na hivyo hivyo ndivyo tunafaa kukua wakati kama huu, ambapo sisi kama Wakristo wa Adventista ndio mission statement. Mara nyingi sisi hatujui mission statement yetu, lakini unapoiangalia kuna jinsi ama namna 4 ambazo tunafaa kuyafikia mission statement. Ya kwanza ikiwa ni mahubiri ambayo inafanywa na mapasta, ambayo inafanywa na wazee, inafanywa na wainjilisti, na pia inafanywa na lay preachers, ukiongeza na wanakwaya kama hao. Na ya pili kuna ile kufunza, teaching. Ya tatu inakuwa ni kuponya. Alafu ya mwisho ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Na hayo yote sasa sisi kama kanisa tunaweza kuwa tunayafanya kupitia kwa njia tofauti.
Kwa hivyo umesema mambo matatu, manne: kufunza,
Maana ya kwanza kuhubiri, kufunza, kutibu, healing, na ya mwisho Ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi, discipling.
kuhubiri, kufunza.
Yes.
Wacha nitupe kwa Elder Limo.
Yes.
Manake yeye na hawa waimbaji wanawakilisha watazamaji na makanisa mengi ambao wanatutazama.
Yes.
Mambo ni manne hapa tumeelezewa. Sijui katika eneo la Kitengela na ninyi kama kwaya Kitengela Milimani, haya mambo manne mnayatilia vipi mkazo? Kwamba mnahubiri, mnafunza, mnatibu na mnafanya nini mzee wangu?
Wanafanya watu kuwa wanafunzi.
Wanafunzi. Sasa ninyi mnayatilia maanani kwa njia gani ninyi kama kikundi?
Asante sana. Vile umeileta na vile mwenzangu Elda hapa amesema ni kwamba hii mission ambaye Wakristo wanahitajika kuwa wanafanya, kanisa letu inahitajika iwe inafanya. Kwaya hili ni mhubiri wa kwanza katika tunapopanga Sabato, mhubiri wa kwanza kabla ya mhubiri ni kwaya.
Ni ninyi.
Jambo la pili ni kwamba tuko na changamoto ya kufanya wahubiri hawa kukuwa disciples. Discipleship ni kukua hali ya kutoka Ukristo wa kujitoa kuwa mtenda dhambi ukakuwa mtu wa kufuata Kristo. Baada ya hapo unakuwa mtenda kazi wa Kristo. That is discipleship, ambapo ni jukumu kubwa wa kwaya hili.
Ninyi mnafanya?
Yeah.
Ndio swali. Ninyi mnaifanya kwa njia yenu?
Kwa njia nyingi kwaya hili huwa tunatoka nje kufanya outreach, kuhubiri kwa nyimbo. Hiyo ndio kazi kubwa tulio nayo kama kwaya hili. Na mara nyingi tunapanga kutembelea children's home ku make sure hata wale waweze kupata nyimbo kama mahubiri ya kipekee.
Kabla tuende mapumziko, manake naambiwa tupumzike kidogo. Mzee ametaja mambo machache ambao wao wanafanya kama kikundi. Na najua kuna wengine wengi wanatutazama hivi sasa pia wanajaribu kwa kiasi chao. Sijui kama unaridhika na yale, na je, kuna pengine mkazo ambao wewe ungependa kuhimiza?
Ningependa kusema kwamba kanisa letu la Kiadventista mahali ambapo tumefika, hatuwezi tena endelea kufanya mambo vile tunaendelea kuyafanya. Tukiendelea hivi hatutafikia ule wito mkubwa ambao tumepewa katika kitabu cha Mathayo 28 ya kwamba tunendeni pale nje tuweze kuwahubiria na pia kuwafikia kwa mahitaji yao. Na kanisa mara nyingi ndio tunasema tuko na kwa mfano ADRA, lakini sisi wenyewe ndio ADRA ya kwanza. Mimi, bibi yangu, watoto wangu, kanisa langu. Kwa sababu kule kuna watu ambao wako na mahitaji fulani ambayo bila kuyafikia na kuyatatua, hata kama ni shida ambazo wako nazo, hata ukiwahubiria hawatasikia.
Ni ngumu. Nataka tupumzike kidogo, tukirudi tuambie mbinu gani hizi. Tunataka tuzungumzie mambo kiwaziwazi, kwa njia inayoeleweka zaidi. Tukirudi ni mbinu gani hizi ambayo unazungumzia? Na mzee mwenzako yuko hapa, naamini atatoa ujumbe huu na kuwafikia wale kutokea maeneo ya Kitengela, kisha ya Nairobi nzima na Kenya nzima. Haya, tunapumzika kidogo mtazamaji, usiende mbali, manake swala ambalo tunazungumzia siku hii ya leo ni swala nzito, swala ambalo vile wenzangu wamesema hapa, tukiatilia mkazo basi kazi yetu itakuwa rahisi sana. Isiwe tu ni mazoea kwamba Jumamosi amka asubuhi, nenda kanisani, unaambiwa ukifika pale kwamba ikiwa umefika saa 3 malaika wa kwanza alipita sijui masaa ya saa 3, wewe haukuwa umefika. Unajua inakuwa ni tamaduni. Malaika wa kwanza wacha tumfikie. Malaika kama wa pili yuko sijui masaa ya saa 6 kama yuko na saa 8. Ni utamaduni wa kawaida. Je, maisha yako ya kawaida kila siku malaika huyo akipita kila siku, wewe unafanya nini? Tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Ni sauti ya Mungu inayotuamuru tuondoke ili tuangaze, tutoke maeneo yetu tulivu, twende hakika tupeleke ujumbe. Nuru ya Bwana imetushukia, ni ya nini na hatumtangazi Mwokozi? Jua Yesu arejea karibuni, tuhakikishe watu wako tayari. Ni Sauti ya Mungu inayotuamuru tuondoke ili tuangaze, tutoke maeneo yetu tulivu, twende hakika tupeleke ujumbe. Nuru ya Bwana imetushukia, ni ya nini na tumtangazi Mwokozi? Kwa Yesu arejea karibuni, tuhakikishe watu wako tayari. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote tujiandae kwenda mbinguni. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote tujiandae kwenda mbinguni. Haijalishi mimi na wewe kweli nani Mungu akitaka kututumia, jambo ni kukubali na kuitika, kutumika kama chombo chake Mungu. Elewa dunia imezidiwa na uovu, mbingu yatazama tukinyamaza. Usiku wa jangwa, hebu tuamke, tuongoe roho, ndipo Yesu arudi. Haijalishi mimi na wewe kweli nani Mungu akitaka kututumia, jambo ni kukubali na kuitika, kutumika kama chombo chake Mungu. Elewa dunia imezidiwa na uovu, mbingu yatazama tukinyamaza. Usiku wa jangwa, hebu tuamke, tuongoe roho, ndipo Yesu arudi. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote tujiandae kwenda mbinguni. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote tujiandae kwenda mbinguni. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote tujiandae kwenda mbinguni. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote tujiandae kwenda mbinguni. Jambo Yesu alitenda msalabani lina uzito na la muhimu kwetu. Tuna nuru yake Yesu, tutafanya vibaya kutoangaza. Tuwe nayo nia kama yake Yesu, kuwatafuta wale walopotea, tuwalete kwenye zizi, sote
Matendo 9:36, Biblia pale inazungumzia mama anaitwa Thabita. Sijui kama ni mfano mzuri yule mama wa kwetu sisi wote kuweza kumpigia upato na kujaribu kuiga yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa akitenda. Ni swali ambalo nitalitupa kwa mzee Limo kwanza, kisha nitarudi kwako. Thabita, unafikiria yale maisha aliyokuwa akiishi, na wengi alipoaga, wengi wakaja wakalia wakasema hili nilipewa na Thabita, mimi nilifanyiwa hivi na Thabita. Je, ni jambo ambalo tunaweza iga?
Asante sana Chacha. Jambo la kwanza nimepata kupitia hadithi ya huyu dada ambaye alifanya uhubiri wake kupitia matendo, kufanyia kazi. Na ukiona mara nyingi Biblia inatuambia wale waliokuja kulia sana ni widows. Kumaanisha alifanya kazi yake kwa kusaidia. Biblia imekuwa silent kutuambia kama huyu mama alikuwa tajiri ama alikuwa maskini. Huyu mama kama alikuwa na familia, hakutupa picha nyingi kumuhusu. Lakini ile kitu picha imetupea ni kwamba katika maisha yake aliweza kusaidia. Na aliweza kusaidia kwa njia yenye kila mtu anaweza kufanya. Kwa kutumia shindano, kushona. Akaweza kuwapa hitaji la watu walikuwa wanahitaji. Hata sisi tujue ya kwamba hatuhitaji kukua watu wenye mali hela nyingi ndio tuweze kusaidia.
Hela, kwa kiwango chetu tunaweza fanya kitu.
Kwa kiwango chetu tunaweza fanya kitu, na ni kitu ya kusaidia mtu. Ukijaribu kuichambua sana utaelewa ya kwamba mara nyingi mtu anaweza kuwa anahitaji chakula kabla ya mahubiri, lakini sisi tunatangulisha mahubiri kabla ya chakula.
Mzee, unakubaliana na swala hili? Tufunze, dakika 2 ni zako sasa.
Mifano miwili. Ya kwanza, vile amesema mwenzangu kwamba huu mama hatujui kama alikuwa tajiri wala au maskini. Kitu ambayo ningependa kusema kwamba huyu mama, kuna kundi katika jamii ambalo alitambua ambalo ni la wajane. Na wajane mara nyingi hata kwa jamii yetu siku hizi si watu ambao wako na tajriba nyingi sana kifedha. Ni watu ambao wamekuwa wamesumbuka. Huyu mama akawatambua na akawa anawashonea mavazi na kila kitu. Na hivyo hata sisi wakati kama huu, yule mama kupitia kwa kuhakikisha kwamba wewe uko uchi, kuna baridi na amekuvalisha, alishakuhubiria.
What can we do? Tufanye nini kama kanisa? Wacha tunataka tuzungumze mifano iliyo hai. Tufanye nini?
Mifano iliyo hai ni mara nyingi napenda kuchukua kwa mfano kwa Biblia kwanza. Mathayo 25, Yesu mwenyewe anajaribu kutuambia pale wakati anapotenga kondoo na mbuzi, kuna wale ambao tulikuwa jela ukanitembelea, nilikuwa na njaa ukanipatia chakula, kiu ukaninywesha. Sasa hivyo hivyo sisi ndio tunafaa kuchukua mfano kama huo. Kanisani mule lazima tuangalie na tujue ya kwamba hatuko kiwango kimoja, kwa mfano kwa fedha. Hatuko kiwango kimoja hata kwa elimu, wala hatuko kiwango kimoja mahali ambapo sisi tunaishi. Na hivyo lazima kanisa tukue na mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba tumefanya kama profiling ili tujue members wetu wenyewe hali yao iko namna gani.
Wacha nikukatize. Mzee, peana kipaza sauti hapa nyuma tuzungumze na hawa wanakwaya kidogo kabla niambiwe tuende mapumziko. Mchague dada mmoja pale. Kama kanisa, wewe umekuwa mshiriki pengine kwa muda sasa, unafikiria kwa kiwango chenu kama Kitengela. Mzee ametupa mifano, nilikuwa jela mkaja mkaniona, nilikuwa uchi mkanivisha. Ninyi kama Kitengela mwaweza fanya nini kuweza kuwafikia jamii? Ndio sasa kile anasema iweze kuwa jambo ambalo ni jambo ambalo pengine linakubalika. Ninyi mwaweza fanya nini kwa kiwango chenu?
Kama kanisa la Milimani, sehemu tunaishi kuna jamii ya watu ambao ni mchanganyiko. Pale Kitengela kuna slamu inaitwa Kasweto. Nakumbuka last year youth department walijipanga wakanunua bidhaa mbalimbali kama sabuni, tissue paper, wakaenda wakavisit. Na pia pale pale Milimani kuna prisons inaitwa Athi River Prisons. Ile mipango tunakuwa naye kama AWM ama community service. Ukienda pale kanisani, ukienda pale kwa hiyo prison, kanisa la Milimani linajulikana kwa sababu kuna wakati walinunuliwa mkokoteni wafungwa wao wanabebea kuni. Kwa hivyo ukienda kwa hiyo jela utapata kanisa la Milimani linajulikana kwa sababu ya yale matendo mazuri wametenda. Pale hapo hapo pia kuna children's home inaitwa Kenya Kids. Pia washiriki wao wanatoa vitu aina mbalimbali kama nguo, Wanaenda wana visit kupitia kwa mama. Pia kuna Kajiado.
Nataka
Kajiado pia kuna rehabilitation center.
Naona mnajaribu. Mmefanya vyema. Mzee, mimi naweza kuwa nimeridhika, lakini wewe kama mtu ambaye unafanya mambo haya kila siku.
Vile umesema kila siku, hivyo ndivyo inafaa kukua ili ukuwe na impact, sijui tutaita namna gani, kwa maisha ya mtu. Sio eti unafanya mara moja na kuondoka. Na hiyo ndio tatizo tuko nayo kama kanisa. Unaenda prisons mara moja na unafanya kitu na unashinda umeisema, lakini wale ulifikia ni wale wa hiyo siku. Na kila siku kuna wale ambao wanaletwa kule kwa jela. Kila siku kuna watu ambao wanaishi kule kwa slums. Kama kanisa tungekuwa na mipangilio, kwa lugha yetu tunasema sustainable projects, so that unakuwa umeshikilia mtu huyo mpaka wakati unamwachilia ni mtu ambaye sasa ashakuwa sawa sawa.
Anaweza jisimamia.
Anaweza jisimamia na kufanya mambo yake na hata kujifikiria mwenyewe. So sisi kama kanisa wakati huu lazima tuangalie mikakati ambayo itaweza kukua sustainable, ambayo itaweza kusaidia.
Je, ni jambo ambalo linawezekana? Nitatupa kwa mzee Limo kisha tuende mapumziko. Anasema tufanye kila siku. Ni kusema amesema. Lakini wewe kama mzee unajua unaketi katika pengine bodi ya kanisa, unaelewa mapato ya kanisa na uwezo wa kanisa. Je, unafikiria swala hili ikiwa ni kujitolea, tuwaweza jitolea iwe ni jambo ambalo sio mara moja tu vile amesema kwamba tunaenda jela mara moja kisha baada ya miaka miwili unaonekana pale tena. Je, tunaweza pangilia kwamba wakati wote tunahusika?
Asante sana. Kuna vile inaweza fanywa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kujitoa mwenyewe, a personal initiative. Nataka kuchukua example ya rehabilitation school iko Kajiado. Katika lile shule wale watoto wasichana labda waliozwa mapema wanajaribu, wanarudishwa. Wakishafika pale unapata mtoto msichana wa miaka 14 hako class 2, class 3. Nakumbuka mwaka jana ilipoanza kulikuwa na initiative ya wazee katika district ya Kitengela, wakasema tuwatembelee. Na katika hiyo initiative wazee walienda kujitolea kukua wazazi wa wale watoto. Katika in your personal capacity ujitolee ukuwe mzazi, unalipa fees. Na mpaka wakati huu tunaendelea. Mtu ulichukua mtoto moja, unaendelea kukua mzazi wake. Jambo lingine ni kikanisa. Kujitolea kikanisa ni resources ya kanisa mara nyingi ni lazima board ikae chini, watenge pesa ya kusema hii ni ya kutarget project fulani. Na katika hiyo kutarget hiyo project ndio itakuwa sustainable. Lakini kama ni mara moja, impact haitakuwa inashika ya mara moja.
Haitakuwa vile. Wacha tutizame nyimbo zenu zingine tukipumzika kidogo. Naambiwa tuende mapumziko kidogo. Kisha tukirudi tutaangalia swala hili na nataka ushuhuda kutoka kwao. Imewezekana vipi? Kisha kwa sababu tuna mtaalamu hapa na mzee, tuweze kusherehesha baada ya kusema haya yote. Sasa tuchukue mwelekeo gani kama kanisa? Haya, tunapumzika mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Ingekuwa ni heri tupendane vile Bwana Yesu alitupenda mpaka msalabani. Kuwasiliana kwetu, kusemezana kwa upole, kujuana vema, kila mtu kujali mwenzake, ndilo joto la kiroho tunapaswa kukuza. Kumbuka sisi ni familia moja ya Mungu. Ingekuwa ni heri tupendane vile Bwana Yesu alitupenda mpaka msalabani. Kuwasiliana kwetu, kusemezana kwa upole, kujuana vema, kila mtu kujali mwenzake, ndilo joto la kiroho tunapaswa kukuza. Kumbuka Ni familia moja ya Mungu. Itakuwa bora sana na inapendeza, ndugu wawili pamoja wakiwa na amani. Itakuwa bora sana na inapendeza, ndugu wawili pamoja wakiwa na amani, umoja ukidumu majumbani mwetu, hata kanisani, tusiwe wanafiki, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu, umoja ukidumu majumbani mwetu, hata kanisani, tusiwe wanafiki, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu. Kama tumekosana, tuchukue hatua ya kuzungumziana kwa upole na pendo, bila kusingiziana wala kuwa na umbea. Kama wana wa Mungu tuketi tushauriane, mbingu itapendezwa tukiongozwa na Yesu. Ombi hata mmoja wetu asikose mbinguni. Kama tumekosana, tuchukue hatua ya kuzungumziana kwa upole na pendo, bila kusingiziana wala kuwa na umbea. Kama wana wa Mungu tuketi tushauriane, mbingu itapendezwa tukiongozwa na Yesu. Ombi hata mmoja wetu asikose mbinguni. Itakuwa bora sana na inapendeza, ndugu wawili pamoja wakiwa na amani. Itakuwa bora sana na inapendeza, ndugu wawili pamoja wakiwa na amani, umoja ukidumu majumbani mwetu, hata kanisani, tusiwe wanafiki, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu, umoja ukidumu majumbani mwetu, hata kanisani, tusiwe wanafiki, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu, tupendane kwa upendo halisi wake Yesu. Ndimi zetu Bwana zitamke baraka, ondoa maneno mabaya vinywa vyetu. Ndimi zetu Bwana zitamke baraka, ondoa maneno mabaya vinywa vyetu, tukutukuze Mungu, wengi wakuone, mienendo yetu mema iwavute kwako, tukutukuze Mungu, wengi wakuone, mienendo yetu mema iwavute kwako, tukutukuze Mungu, wengi wakuone, mienendo yetu mema iwavute kwako, tukutukuze Mungu, wengi wakuone, mienendo yetu mema iwavute kwako.
Mtazamaji, ni kwaya ya Kitengela Milimani kama sijakosea.
Wako hapa wanatubariki na nyimbo zao, na pia tunasemezana kwa sababu swala ambalo tunashughulikia siku hii ya leo ni swala ambalo litakusaidia wewe kibinafsi na pia kama kanisa. Ikiwa tutachukua mwelekeo huu, basi nina hakika kwamba tutaweza kuwafikia wengi na mahubiri haya yatafanyika kwa urahisi. Sio lazima useme, sio lazima upande pale kwenye madhabahu ukaweza kuhubiri. Unaweza ukatoa mchango wako kwa njia tofauti tofauti. Aya, wacha nikuletee wazee ambao wanatusaidia tena kuchanganua swala hili. Karibuni sana, lakini kabla sijakuja kwenyu, wacha nianze na wanakwaya. Nataka nipate mzee mmoja. Mzee mmoja. Mzee karibu sana. Naamini kwamba utazungumza kwa niaba ya wazee na kwa niaba ya kwaya hii. Ni mara ngapi tumejitolea kibinafsi, vile mzee amesema, kama wewe binafsi? Na unajua wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Najua umeishi muda mrefu na kuna mengi ambayo umejionea na umefanya mengi. Sijui kama una ushuhuda.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Ni kwamba jinsi vile wazee wamekwisha tangulia kusema ni kwamba kwaya hii ambao imekuwa ikifanya kazi jinsi vile tumesikia, kazi ya uimbaji na kazi ya kuhubiri kwa njia.
Acha nikukatize. Mzee nisamehe, najua unajua umri wako siruhusiwi kukukatiza. Lakini niruhusu tu kwa leo. Wewe binafsi, je, kuna wakati umejitolea na kama Tabitha pale ukatoa msaada, ukasema watoto hawa wanatembea uchi, ama kuna nyumba ya watoto hapa, nyumba ya wazee, wache nipeleke msaada wangu pale. Na ikiwa imewahi fanyika katika maisha yako, haijalishi, je, uliona matokeo yake? Ni jambo ambalo lilikuridhisha wewe kibinafsi?
Nafikiri kwa kibinafsi, mimi binafsi kama mzee, kwa njia hii ama ingine nimejaribu kusaidia wale ambao nimekutana nao ambao wako na mahitaji. Na wengi wa hawa ambao tunasaidia ni wale wanatoka katika jamii ambao hazijiwezi na zinahitaji msaada wetu ili wapate kujikimu na kukua. Na kwa katika njia nyingi, katika binafsi mimi nimesaidia watoto wengi ambao they are personal, na najua ni wangapi nimesaidia kama watoto wa ambao wanatoka katika jamii ambazo hazijiwezi. Na hawa watoto ambao tumesaidia ama nimesaidia kama binafsi mimi na jamii, ni kwamba matokeo ambao yameonekana kutokana kwa usaidizi huu ni kwamba wengi wanaposaidiwa namna hiyo, na pia wanafundishwa na kuonyeshwa jinsi wanatakikana kuishi maisha ya Ukristo. Wengi wamekubali kubatizwa, wengi wamekaa pamoja nami katika boma yangu mimi mwenyewe binafsi.
Nashukuru, wacha nikukatize. Unajutia? Je, ushawahi angalia ukasema ndio nilitoa msaada nikamsaidia mzee Hafifu ama mzee Limo ama mtoto fulani, lakini najutia kwa sababu ya kufanya hilo?
Siwezi jutia kwa kufanya kazi nzuri, isipokuwa nafurahia ninapoona matunda ya kazi hiyo ambayo nimeifanya yakiwa yanachipuka na yanatoa matokeo mazuri.
Kwa hivyo ni kazi ambayo unajivunia.
Ni kazi ninajivunia mimi binafsi kwa kutenda hivyo, na namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye unipa uwezo wa kufanya kazi kama hiyo.
Tangu uanze kusaidia umepungukiwa? Unajua unalipa, kwa mfano unalipa hela, kwa mfano unalipa karo 20,000.
Nataka kushukuru
Ukiangalia katika mkoba wako unasema tangu nianze kuwasaidia ningekuwa milionea sasa. Najutia kwamba nimepungukiwa.
nashukuru Mungu ni mwema siku zote, kwa sababu unapojitoa kusaidia hakika upungukiwi. Mungu hurudisha maradufu. Na katika muda huo wote kwa wale ambao nimesaidia, hata wengi wanaporudi kunishukuru, hata mimi mwenyewe nafurahia, kando na mibaraka ile napata kutoka kwa Mungu.
Wacha nikukatize nirudi kwake. Umesikiza mzee amezungumza kutoka katika moyo wake, na nasikia kwamba wanakwaya wanakubaliana na yeye, unasikia mina zinatoka hapa. Sijui mawaidha yako.
Mawaidha sasa, wewe kama mtaalamu, mawaidha yako sisi binafsi na kama kanisa, manake mzee alisema inaanza na mimi binafsi. Una mawaidha gani? Ni kwa njia gani tutasaidia kufanya kazi hii? Sisi wote hatuwezi hubiri, huenda kuna wengine hawawezi simama katika madhabahu akahubiri, lakini huenda kuna mbinu mbadala ambayo atatumia iwe ni hubiri kwa njia yake.
Asante. Ya kwanza ningependa kusema inaanza kwa upendo. Ya kwamba lazima tukue na upendo kwa ndugu kwa ndugu, dada kwa dada. Kitabu hiki, Biblia yenyewe inatueleza ya kwamba huwezi kuwa unasema tu unapenda kwa maneno, kwa ulimi. Kwa ulimi, lazima upende kwa vitendo. Na hivyo vile mzee wangu amesema kule nyuma, ni kweli kwamba unapokuwa umejitolea kusaidia. Mimi mwenyewe vile uliza pale awali, niko na watoto wengi sana kama 300. Imekuwa ni furaha sana.
Watoto wako mwenyewe ama?
Wangu ni watatu, lakini wale ambao wako chini ya usaidizi wangu,
Nilikuwa na mzee Elimu ameshtuka pale, watoto 300, mwanaume anakaa mchanga.
wale wako chini ya usaidizi wangu wako 300. Na nimefurahia sana kuona wengine hata leo hii tunapoketi hapa wako kidato cha 4, wengine darasa la 8, na nangojea matokeo mazuri. Hiyo yote ilianza kwa sisi, mimi na bibi yangu, tukiwa tumeketi chini ya kuangalia itatufaidi nini kupata kila kitu dunia humu na mwenzetu ameumia. So lazima ianze na ile upendo ya kutaka kuona kwamba mwenzako haizi kaa kule chini sana. Lazima umshikilie mkono kumuinua.
Unajua umenishtua sana na umenilazimu kwenda mapumziko kidogo. Amenishtua, wacha tupumzike kidogo, manake amesema yeye na mke wake wakakuja pamoja, sasa wana kama watoto 300. Sasa kushtuka kwangu najiuliza, ikiwa watu wawili watoto 300, kanisa nzima tunaweza fanya nini? Hebu tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Asante.
Sio wote wanaosafiri, sio wote watafika nyumbani. Sio wote wanaosafiri, sio wote watafika nyumbani. Safari yako itakwama ama itaendelea. Safari yako itakwama ama itaendelea. Sio wote wanaosafiri, sio wote watafika nyumbani. Sio wote wanaosafiri, sio wote watafika nyumbani. Safari yako itakwama ama itaendelea. Safari yako itakwama ama itaendelea. Kidogo au kikubwa, kitakacho kweli kutuzuia tusione ufalme wa Mungu na tukiache. Kidogo au kikubwa, kitakacho kweli kutuzuia tusione ufalme wa Mungu na tukiache. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiache tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiache tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Kidogo au kikubwa, kitakacho kweli kutuzuia tusione ufalme wa Mungu na tukiache. Kidogo au kikubwa, kitakacho kweli kutuzuia tusione ufalme wa Mungu na tukiache. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiache tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiache tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni.
Kutuzuia tusione ufalme wa Mungu na tukiache kidogo au kikubwa kitakacho kweli kutuzuia tusione ufalme wa Mungu na tukiache mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni. Mizigo yote mizito ya dhambi na tuiacheni tunaposafiri kwenda mji ule wa mbinguni.
Mtazamaji, watu wawili, watoto zaidi ya 300, kanisa nzima. Tutaweza fanya nini? Sitaki nijibu hilo swali kabla nirudi kwake, ni swali ambalo nitamtupia mzee Limo. Watu wawili, watoto 300, kanisa nzima, Kitengela na Kenya nzima. Tutaweza fanya nini?
Asante sana. Nimeshtuka pia vile wewe umesema, na imenipa motisha ya kwamba watu wawili wanaweza kujitoa, na katika kujitoa kwao watu 300 wanafaulu kimaisha. Kama tungeweza kufanya hivyo kanisa, ikianzia kikundi yangu hapa ya kwaya, kama tuweza kufanya hivyo kama kwaya, tukisonga kwenda kwa kanisa, hatungekuwa na wale watu tunaweza sema unprivileged, wale watu ambaye hawana hitaji katika duniani humu. Na mimi nataka kutumia example kidogo ya Kristo. Kristo alisema hauwezi ukaishi kwa mkate peke yake. Hakumaanisha utakula mkate. Unahitaji hiyo mkate. Na ndio maana alipomaliza kuhubiri aliuliza chakula gani ipo. Akapewa samaki na mkate. Na aka make sure kwanza baada ya kuwapa neno waweze kupata hitaji ya mwili. Na mimi nataka kushukuru sana elda wetu sababu ile kazi anayoifanya ni ile discipleship. Ile Kristo anayotaka tukue disciples, vile tulivyoongelea kuhusu Tabitha. Asante sana.
Haya mzee, tumekubali. Sisi tunakubaliana na wewe. Sijui yule mtazamaji ana maoni yapi, lakini tunakubaliana nawe na kwamba tumejifunza kwamba huenda tukijitolea tutafanya makuu. Kwa dakika 2 hivyo, naamini una mambo mawili matatu ambayo ungependa kutilia mkazo ili iweze kutusaidia sisi binafsi na pia kanisa na yule mtazamaji ambaye anatutizama. Mimi na mzee Limo na wazee wenzangu hapa, hebu tupe mawili matatu.
Ya kwanza ni kwamba si lazima ukuwe na pesa zote dunia hii ili uweze kupatiana usaidizi. Ya kwanza vile tusema ni upendo. Biblia yenyewe inatufunza Wakorintho wa kwanza 9 kwamba kanisa la Macedonia lilikuwa linasumbuka sana na lilikuwa la upweke, dhiki na matatizo, lakini kwa ule upendo wa kutoa lilifikia watu wengi sana. Na hivyo sisi pia kanisa yetu shilingi yake moja zangu mbili tukiziweka kwa pamoja tutasaidia watu wengi sana. Ya pili, kama kanisa lazima tufungue macho yetu tujue ya kwamba injili hatutaifanya kwa pulpit peke yake. Lazima tuenende kule nje, ambapo kuna watu hawa. Mara nyingi vile ulisema pale mbele ni kwamba tumezoea kutoka Sabato hata mpaka Sabato nyingine. Sisi tunakuja tu na tunaelekea nyumbani. Lakini kuna watu ambao wanahitaji tuwafike kwa karibu, tuzungumze nao, tuwaelewe, tujue shida zao, nasi hatutakosa kuwasaidia kutatua, kwa sababu sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu. And so sisi lazima tujikakamue tukijua mama. La tatu na la mwisho ni kwamba kanisa mahali ambapo tumefikia leo hii, lazima tujue ya kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa anahubiri alikuwa anafikia mahitaji yao ya kiroho na pia ya kimwili. Hatutamalizia ya kiroho tu kwa pulpit, lazima tuende tuwafikie mahitaji ya watu ya kimwili pia. Na hivyo tutakuwa tumehubiria mtu huyo. Kipeana mfano wa mwisho ni kwamba juzi tumefanya crusade huko Mathare. Huko Mathare kuna watu ambao wamekuwa kwa hizi kanisa zingine, na watu hawa walikuwa wanasaidiwa nayo makanisa. Makanisa haya yanafanya kazi. Na sasa walipokuwa wamevuka pande huu wa kwetu na tukawabatiza, ikawa msaada wa kutoka zile kanisa zingine umekatika.
Ikakatizwa.
Na sasa sisi lazima tungechukua hapo ili tuhakikisha kwamba wamepata rent yao na wameanza kufanya biashara.
Uchukue kutoka pale.
Mtu kama huyu hatutampoteza kamwe. Hivyo kwa kanisa, wakati tunafanya kama crusade, tumepata hizi roho, ile nurturing lazima iende mpaka kuwafikia mahitaji yao ya kimwili. Na mtu kama huyo hatutampoteza, atakuwa ni wa kupeana ushuhuda ya kwamba kule ndani, njooni kwa nyumba ya Bwana mtapata kila kitu.
Asante sana. Wacha nimalize na kumtupia mzee Limo swali, na wewe pia utaijibu kwa dakika moja tu ama kwa sentensi moja tumalize kipindi hiki. Unapofika kanisani, unasikia wazee wenzako na pengine hata wewe pengine wakati mmoja umefanya hivyo. Unaposikia jamaa anaenda pale kutoa matangazo, watu wamekaa hafifu hafifu, alafu mzee anakuwa mkali anasema, ni kwa nini mnazungumza ni kana kwamba hamjakula? Ni nini inaenda mawazoni mwako? Maanake nimeisikia sana, kwa nini mnazungumza ni kana kwamba hamkula? Hao wanacheka ni kana kwamba ushawahi fanya.
Nimeona hata furaha yao inamaanisha nilisema Sabato iliyopita. Lakini nataka kusema hivi. Mara nyingi wahenga husema mwenye shibe hajui mwenye njaa. Unapoongea pale unatarajia wanaokusikiza wakuwe makini. Lakini sababu hauelewi, haujui penye wametoka, haujui vile walivyokuwa jioni kabla hawajakuja, labda mlo waliokuwa nayo ni ya lunch iliyopita. Haujui hiyo, lakini unatarajia wafanye nini?
Oh, wako sawa.
Wakusikize. So mara nyingi tuna overlook what we are supposed kuiona kabisa. Unaona? So jambo jukumu I think ni challenge kwa viongozi ya kwamba tunapofanya mahubiri kanisani, tujue ya kwamba mahubiri sio ya kiroho peke yake. Tujue tuanze kupanga vile tutakavyofanya retention. Yes.
Dakika moja na nyoshewa vidole pale kwamba tumalize dakika moja. Matangazo haya ni yapi yanakujia mawazoni na pengine mawaidha gani una kwa wale wazee na watazamaji wote?
Ya kwanza, tangazo kama hilo mimi kama mzee sijailifanya na sitalifanya kwa sababu mimi hufanya kazi katika jamii na katika slums na naelewa watu wengine hawapati hata chakula cha jioni, na hivyo sita assume ya kwamba pia wamepata breakfast. Na hivyo hata mimi huhimiza wenzangu, ukikuwa umekuja na pesa yako, kuja na zaka, sadaka, na pia kuja na pesa ambayo ni extra. Kuna mtu amekuja pale lakini hana hata fare, na pengine yeye ndio Mungu atatumia kujibu maombi yake ya kupata pesa ya siku hiyo. So sisi lazima tuanze kufikiria jinsi ya kuhubiri, sio lazima tutegemee ile peke yake. Na hiyo itatusaidia kuwafikia wale tuko ndani, na tukiwafikia mahitaji yao tutakuwa na hakika ya kwamba wataenda kule nje na wataleta wengine.
Umetufunza mengi, naona hata mzee Limo anakubaliana na wewe. Hata swala hilo la sadaka mimi sijawahi lifikiria. Mimi najipenda tu, nabeba tu sadaka yangu. Asante sana kwa sababu ya muda wako. Muda umeturuhusu kufanya haya tu kwa leo. Tutakualika tena wakati mwingine, maanake kuna mambo mengi hatujazungumzia. Tungependa sana uweze kutuelimisha na tuweze kusaidiana katika jamii. Asanteni sana kwa sababu ya muda wenu. Asanteni sana wanakwaya, mbarikiwe kwa njia ya kipekee. Haya, mtazamaji, wacha tumalizie hapa kwa leo. Tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema. Naitwa Chacha.
Hatutatengana mbinguni pamoja na washindi, tutakaa pamoja kwa Mbinguni pamoja na washindi tutakaa pamoja kwa furaha kubwa, tukimwona Yesu uso kwa uso. Mbinguni tutaishi milele, mbinguni tutaishi milele. Mji wake Mwokozi, hakuna kuagana, hakuna kutengana, tutaishi tu. Yesu ameahidi mambo mazuri mno ambayo hayana mwisho kamwe. Tutafutwa machozi naye Bwana wetu akitupongeza kwa ushindi wetu, matunda tutayala tukimsifu Mungu milele na milele mbinguni. Mji wake Mwokozi, hakuna kuagana, hakuna kutengana, tutaishi tu. Yesu ameahidi mambo mazuri mno ambayo hayana mwisho kamwe. Tutafutwa machozi naye Bwana wetu akitupongeza kwa ushindi wetu, matunda tutayala tukimsifu Mungu milele na milele mbinguni. Ni shangwe, furaha, nderemo tukiwa juu mbinguni, baada ya kukutana na wapendwa wetu, masumbuko, shida zitasahaulika. Mbinguni tutaishi milele, mbinguni tutaishi milele. Ni shangwe, furaha, nderemo tukiwa juu mbinguni, baada ya kukutana na wapendwa wetu, masumbuko, shida zitasahaulika. Mbinguni tutaishi milele, mbinguni tutaishi milele. Mji wake Mwokozi, hakuna kuagana, hakuna kutengana, tutaishi tu. Yesu ameahidi mambo mazuri mno ambayo hayana mwisho kamwe. Tutafutwa machozi naye Bwana wetu akitupongeza kwa ushindi wetu, matunda tutayala tukimsifu Mungu milele na milele mbinguni.
Tutafutwa Bwana Yesu kwa ushindi.
Mji wake Mwokozi, hakuna kuagana, hakuna kutengana, tutaishi tu.
Mji ule, mji ule, hakuna tutaishi naye Bwana.
Yesu ameahidi mambo mazuri mno ambayo hayana mwisho kamwe.
Yeah. Aha, tutafutwa naye Bwana
Tutafutwa machozi naye Bwana wetu akitupongeza kwa ushindi wetu, matunda tutayala tukimsifu Mungu milele na milele mbinguni.
kwa ushindi, hatuta yeah.
Mji wake Mwokozi, hakuna kuagana, hakuna kutengana, tutaishi tu.
Yeah. Mji ule hakuna tutaishi naye Bwana.
Yesu ameahidi mambo mazuri mno ambayo hayana mwisho kamwe.
Yeah.
Tutafutwa machozi naye
Tutafutwa
Akitupongeza kwa ushindi wetu, Matunda tutayala tukimsifu Mungu milele na milele mbinguni, mji wake Mwokozi, hakuna kuagana, hakuna kutengana, tutaishi Yesu ameahidi mambo mazuri mno ambayo hayana mwisho kamwe.
Kwa ushindi. Mji ule, mji ule, hakuna, tutaishi naye Bwana. Yeah. Aha, tutafutwa naye Bwana
Tutafutwa machozi naye Bwana wetu akitupongeza kwa ushindi wetu, Matunda
kwa ushindi.